Afande. Afande Force Commander. Gwaride la heshima. Tuendelee sherehe kikosi cha jeshi. Tayari kwa kutoka afande. Sawa magana! March up. Shuka kwa afande. Mpaka gwaride kwa muda afande.
Afande Mkuu wa Jeshi la Nchi Kavu, mbele yako ni kikundi cha Tanzania kilichoteuliwa kwenda kushiriki zoezi la ushirikiano imara mwaka 2023 litakalofanyika nchini Rwanda kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 28 Juni, likiwa na washiriki wengine zaidi ya 400 kutoka nchi za Burundi, Rwanda, Uganda, Kenya, Sudan Kusini. Zoezi hili litakuwa ni zoezi la uamrishaji, yani CPX, kuwazoesha washiriki watakaofanya kazi makao makuu au headquarters. Kuna mission headquarters, Combined Joint Task Force headquarters na vikundi vyote ambavyo vitashiriki zoezi, namna ya kupanga na kuendeleza mikakati ya kufanya shughuli muhimu katika kutatua migogoro kupitia chapter 8 ya mkataba wa Umoja wa Mataifa. Afande Mkuu wa Jeshi la Nchi Kavu, kikundi cha Tanzania kina jumla ya washiriki 81. Wapo maofisa na askari kutoka Jeshi la Wananchi 59, Jeshi la Polisi 11 na civilian component wako jumla 11. Zoezi la ushirikiano imara 2023 litafanyika nchini Rwanda kwenye mji unaitwa Musanze, likiwa na lengo la kujenga uwezo wa majeshi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na wadau wengine wa ulinzi na usalama katika kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiusalama. Afande Mkuu wa Jeshi la Nchi Kavu, kikundi hiki kipo 23 KJ kutekeleza maagizo ya makao makuu ya jeshi kwamba kikundi kifanye mazoezi kabla ya kwenda nje ya nchi. Hivyo kikundi kimefika hapa tarehe 28 mwezi wa 5 2023 kwa kikundi cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na washiriki wengine walifika baada ya wiki moja kwa lengo la kufanya mafunzo ya pamoja kwa muda wa siku 14. Afande Mkuu wa Jeshi la Nchi Kavu, wakati tukiwa hapa, washiriki waliweza kufanya mambo mbalimbali kwa ajili ya maandalizi ya zoezi hili, na kikundi kilipitia wazo kuu la zoezi, yani general instruction, wazo maalum, special idea, namna ya kutathmini, namna ya kufanya tathmini kwenye changamoto mbalimbali, uendeshaji wa chumba mahususi, yani ops room, kupanga na kutathmini hali kwenye changamoto mbalimbali, mazoezi ya ramani kupitia miongozo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani SOP, kufanya mipango ya pamoja ya kupambana na ugaidi, kupambana na uharamia Na udhibiti majanga na ulinzi wa amani. Afande, kwa Jeshi la Nchi Kavu, pende kukuhakikishia kwa mazoezi yamekuwa ya manufaa na kikundi kipo tayari kwenda kushiriki zoezi ushirikiano imara 2023, na ninaamini kikundi kitatekeleza majukumu yake kwa weledi wa hali ya juu.
Nitakayokuwa ninafanya hapa ni kwa niaba ya afande mkuu wa majeshi ambaye ameniagiza nimwakilishe katika shughuli hii. Kwa hiyo yale mazuri nitakayoyafanya ni ambayo ameniagiza afande mkuu wa majeshi, na yale mabaya au nitakayokosea ni mapungufu yangu binafsi. Kwa mkuu wa majeshi Jenerali Mkunda kwa kuniteua kuja kukabidhi bendera ya taifa kwenu washiriki wa zoezi ushirikiano imara mnaokwenda kuwakilisha nchi yetu katika zoezi hili nchini Rwanda katika mji wa Musanze. Lakini pia kabla sijaja hapa nilipita katika ofisi ya mnadhimu mkuu wa jeshi, naye amenipa salamu zake nyingi kwenu, anawatakia kila laheri katika zoezi hili. Ninaamini kuwa mtaweza kushiriki kikamilifu kwa upande wa majeshi ya ulinzi, polisi, magereza, uhamiaji na civilian components katika maeneo yote manne muhimu ambayo nchi wanachama walikubaliana kuyatekeleza katika zoezi hili, ambayo ni namna ya kukabiliana na ugaidi, counter terrorism, kukabiliana na maafa, disaster management, kukabiliana na uharamia, counter piracy, na ulinzi wa amani, peace support operation. Ikumbukwe kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mkusanyiko wa nchi wanachama 7. Nchi wanachama 6 zitaleta majeshi na vikundi mbalimbali kama ambavyo nchi ya Tanzania imefanya. Nchi ya Congo DRC yenyewe itatoa waangalizi tu, exercise observers. Hivyo basi, kama wawakilishi wa nchi yetu, nendeni mkawe wenye nidhamu, uhodari, utii. Onyesheni pia kwa vitendo tabia njema. Ni matumaini ya mkuu wa majeshi kuwa washiriki wote kwa umoja wenu mtaweza kutimiza lengo kuu la zoezi ushirikiano imara 2023 na kujijengea uwezo katika kukabiliana na changamoto za kiusalama, ikiwa ni pamoja na kudumisha ushirikiano baina ya vyombo vya ulinzi na usalama na wadau wengine katika kukabiliana na changamoto ambazo jumuiya imeona zinafaa kutatuliwa kwa pamoja. Mbali na zoezi, pia ni kutanua wigo wa kufahamiana na kupashana habari pindi majanga na hatari inapoweza kutokea na kuona namna nzuri ya kukabiliana nazo. Zaidi ya yote, ninao hakika mtaweza kujifunza mengi mazuri kutoka kwa washiriki wa nchi nyingine, na wao watajifunza yaliyo mazuri kutoka kwenu, ikiwa ni pamoja na kuonyesha nidhamu na tabia njema kwa muda wote wa zoezi na kujituma katika majukumu mtakayopewa. Pia mna jukumu la kuimarisha uhusiano uliopo baina yetu na nchi zingine na kati ya mtu na mtu kutoka mataifa mbalimbali yanayoshiriki kwa lengo la kutekeleza jukumu kubwa la ulinzi wa Afrika Mashariki. Mwisho kabisa, ni watakie safari njema mnaenda kama mabalozi wetu. Hakikisheni mnaitunza heshima ya taifa hili kwa kufanya zoezi hili kwa weledi mkubwa. Umoja wenu iwe nguzo yenu. Kukabidhiwa bendera kwa jukumu hili ni imani kubwa ambayo kama nchi inayo juu ya uwakilishi wenu. Mkawe na safari njema. Mungu awalinde katika safari yenu hata mtakaporejea kama mashujaa na wawakilishi wa mfano katika zoezi hili kwa mwaka 2023. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Jumuiya ya Afrika Mashariki. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kulisha bendera! Bendera sehemu yake! Weka! Kulisha bendera! Mwendo haraka! Mbele! Tembea!
Uweze kufanya waving kwa ajili ya kuonyesha bendera yetu itakavyopepea ikiwa katika zoezi hilo kule Musanze nchini Rwanda. Afande mgeni rasmi sasa namkabidhi Force Commander bendera hiyo ili pia aweze kumkabidhi kamanda kikosi kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo. Asante afande mgeni rasmi. Sasa kamanda kikosi anamwachia paredi wa kamanda wa paredi hii aweze kutoa kikundi nje ya uwanja.
Paridi itatoka uwanjani, kundi cha bendera kikiongoza kwa ujumla. Ria kulia bali mwendo haraka.
Maafisa na askari pamoja na raia, wakati kikundi hiki kinatoka, inaombwa tusimame. Sasa kikundi hiki wawakilishi wa Tanzania kwenye zoezi la ushirikiano imara wanaingia kwenye magari kwa ajili ya kuweza kuondoka.